Ukawa unaota ndoto mbaya, na kuanzia hapo kuna magonjwa hayakuachi, na kuanzia hapo familia na ukoo wako una hali ngumu.
Umeharibu 17, umeharibu ukabonyeza hapa, hata kurekodi, ila sio mbaya.
Naomba nikwambie kwamba uliingizwa kwenye agano bila kujua. Unaweza ukawa uliingizwa kwenye agano miaka 200 iliyoisha na mababu. Maana yake ni nini? Naomba nikujulishe kwamba wanaweza wakakuingiza kwenye agano hata bila kutaka. Kuna wakati wale mababu zetu wanapoita waganga wa kienyeji nyumbani, wanachinja na kuku, wanaandaa na pombe, halafu yule mzazi wa familia anaanza kutaja majina, anasema namtaja fulani, namtaja fulani, namtaja fulani, anawataja majina kwenye sadaka ya kipepo, kwenye sadaka zinazotolewa kwa miungu, sadaka zinazotolewa kwa majini. Utajuaje kwamba sadaka zinatolewa kwa majini? Utamwona pale mganga wa kienyeji, utaona tu nyumba nyumba pale, utaona maneno yanatamkwa tamkwa pale, utaona mapepo yanapandishwa pale, ujue tayari hiyo sherehe maana yake ni Mungu shetani ndiye yuko anatawala mahali pale. Sasa yakitajwa majina, wewe unajikuta umeingizwa bila kujua, na baadaye inakuwa kifungo. Hicho kifungo kinatesa watoto. Niko pale shuleni kwetu, huwa ninaangalia pale shuleni kwetu Makele Sekondari, huwa ninaangalia ninashangaa, na mtakuwa mnafahamu tuna watoto wengi imeshindikana kusoma. Unakuta watoto ikifika usiku, mtoto mapepo yanapanda. Huwa tunaombea mapepo pale, acha. Unakuta ninaitwa pale au mtumishi yoyote anaitwa, tunaenda kuombea mapepo. Tukikemea pepo linasema hivi, hatutaki asome shule, kwenye familia yao hamnaga kusoma, wao ni masikini tu, tunataka akafanye uganga wa kienyeji. Mapepo yanapiga kelele. Kuna watoto wengi wameshaacha shule kwa sababu ya mapepo. Sasa unajiuliza, huyu mtoto inakuwaje? Kwa nini mizimu inamfuatilia, haitaki asome shule? Aliingizwa kwenye agano bila kujua. Inawezekana na kizazi na mababu miaka 300, miaka 200 iliyoisha. Ninataka nikutangazie habari njema, iko damu ya Yesu Kristo. Mathayo inasema, Mathayo 26, damu ya Yesu inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Naomba nikwambie, ndio kazi iliyomleta Yesu msalabani. Tunapoingia ndani ya Yesu Kristo, Biblia inaniambia katika Wakorintho kwamba mtu akimpokea Yesu kwa imani anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Hakuna mtu anayekuwa ndani ya Yesu anafuatiliwa na mizimu. Hakuna mtu anayekuwa ndani ya Yesu anafuatiliwa na viroho roho. Ninaomba nikwambie, hata kama kuna roho inatesa familia yako, hata kama roho inawatesa wote, wewe peke yako ukikubali kuokoka, wengine watateswa, wewe utabaki salama. Utaona ndugu zako wakifa vifo visivyoeleweka, utaona ndugu zako wakiteswa na magonjwa yasiyoeleweka, wakiteswa na umasikini usioeleweka, lakini wewe kwa kuwa umemkubali Yesu Kristo wa Nazareti utakuwa salama. Jioni ya leo niko mahali hapa kukwambia mtu wa Makele, jiokoe nafsi yako, kajiokoe nafsi yako, njoo kwa Yesu Kristo. Wewe uliyeteswa na matambiko ya ukoo, wewe uliyeteswa na mizimu ya ukoo, jiokoe nafsi yako kwa damu ya Yesu Kristo.
Wewe unaipeleka mdogo mdogo, sio unapeleka kama hivi.
Utatakasika na utakuwa huru kabisa.
Wewe unapeleka mdogo mdogo.
Haleluya! Hebu ngoja nikwambie, yeye yanasikia presence of God. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ngoja nikupe ushuhuda mmoja ambao ujue maagano yalivyo ya kijinga, ujue maagano yalivyo ya kijinga. Kuna kijana mmoja ndani ya wilaya ya Uvinza, naomba nisitaje kijiji, wilaya ya Uvinza, nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Wilaya ya Uvinza kuna kijana mmoja, wao kwenye familia yao wamekamatwa na pepo la ulevi lililopitiliza. Wewe unadhani eti ulevi ni roho ya kawaida? Hapana, ulevi uliopitiliza, hiyo roho haitoki kwa Mungu. Lazima ujiulize. Kwa mfano, kabla sijataja story hiyo, kuna siku moja nilikuwa napanda huku hapa hapa Makele, kama mwezi mmoja umeisha, nikamkuta baba mmoja mzee kabisa wa hapa hapa Makele, namfahamu, akawa yuko anatembea. Ilikuwa alfajiri sana, nilikuwa nimeamka kule na nimeamkia huko mitaa ya huko Changanyikeni, nikamkuta baba mmoja yuko na kijana wake, kijana wa heshima, kijana amechafuka sana hapa hapa Makele, kijana amechafuka. Nikamwambia baba shikamoo, akaniambia marahaba mwalimu. Nikasema mzee, umetoka wapi hii alfajiri?
Ajili uvuye hese mutama. Mtama akaniambia, kijana, mzee wangu, ni shida tu hii dunia. Angalia huyu kijana wangu amelala kwenye pombe tangu jana saa 10 jioni aliondoka, alitoka nyumbani akaja huku senta, yani alitoka kule kwao akaja senta. Yule mzee akaniambia kwamba tangu alipoondoka saa 10 amekunywa pombe, amelala humo humo, mke wake amelala analia kwamba inawezekana wamemnyonga, lakini kumbe hawakumnyonga, kumbe ni mapombe. Yule babu amechoka, na kijana na familia yake, kijana na ndoa yake, kijana na watoto wake. Baba kaenda kumtafuta. Kwa nini ameenda kumtafuta? Mkazana aliamka asubuhi, anasema baba, mme wangu inawezekana amekufa. Aliamka alfajiri kama saa 10, mme wangu amekufa, inawezekana hatujalala usiku kucha, maana hayupo hapa tangu jana saa 10 aliondoka. Mzee akasema twende tukamtafute. Wakaanza kumtafuta kwenye vilabu vya pombe vya hapa Makere, wakamkuta kwenye kilabu cha pombe. Yule kijana amezima, hana akili, masikini ya Mungu. Mke wake akaanza kulia pale, watoto wakaanza kulia, hana akili, yani anagaragara. Haiwezekani ulevi wa namna hiyo. Hiyo ni roho ambayo inafuatilia kutoka kwa mababu na mababu. Habari njema ni kwamba lazima ukubali kuokoka. Inawezekana wewe baba, kama mtoto hataki kuokoka, lazima wewe mwenyewe, wewe mzazi, ukubali kuokoka. Maandiko yanasema kwa ajili ya wewe mzazi utakayekubali kuokoka, watoto wako wanaweza kukombolewa. Kwa ajili ya wewe mzazi unayeweza kukubali kutafuta uso wa Bwana, familia yote inaweza kuokoka. Unaweza ukaokoka mtu mmoja kwenye familia, ukawa sababu ya familia nzima kuokoka. Nikamhurumia yule mzee, nikamwambia mzee, pole wewe mzee umezeeka, badala ya kulala na mme na mke wako mmesha kuwa wazee na kuendelea kukumbatiana na baridi hii, unaamka alfajiri mzee, unaenda kutafuta kitoto chako ambacho kina miaka 30, kina familia yake na watoto wake, unaenda kukitafuta kwenye vilabu. Yule mzee akasema, mwalimu, acha, hapa duniani ni shida. Mimi naomba nikwambie, haiwezekani mtu awe mlevi kiasi cha kulala baa kama ni akili ya kawaida. Haiwezekani mtu awe mlevi kiasi cha kujikojolea. Hapana, kuna vifungo ambavyo mtu anaingizwa bila kujua. Niko mahali hapa kukwambia kwamba maagano uliyoingizwa, iko damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu, damu iliyomwagika inaweza kukusaidia kama utaiamini, inaweza kukusaidia kama utaikubali katika jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wengi wameacha, wameendelea kuwa kwenye shida, eti wanaona aibu kuokoka. Wengine wameng'ang'ania dini, wengine wameng'ang'ania dhehebu. Nani alikwambia hiyo dini na dhehebu linaweza likakusaidia? Sasa swali, mbona dini lako na dhehebu lako havijaweza kukusaidia? Unapitia katika shida. Ninaomba nikwambie, kaburini utaenda mwenyewe, hautaenda na padri, hautaenda na mchungaji, hautaenda na shehe, hautaenda na maalimu, hautaenda na askofu. Kila mtu atasimama mwenyewe. Hata kwenye maisha ya duniani, okoa nafsi yako, okoa watoto wako kwa kumkubali Yesu kutoka kwenye laana, kwenye ulevi uliopitiliza. Haleluya! Huko huko uliko nisaidie kuitika amina. Haleluya! Huko huko endelea kunisante sana. Ninawasikia watu pale pale Msukuma bao wanaitika vizuri, safi kabisa. Nasema haleluya. Mungu wangu Yesu anatupenda watu wote wa Makere. Ni neema iliyoje ambayo Bwana ametupa. Leo tuna amani, tunapumua pumzi, hatulipi hela. Kuna nchi zingine hazikupata mvua, sisi tulipata mvua. Tunagonga raha kwa raha zetu, wala hatulipi chochote. Mungu ametuponya na magonjwa ya corona. Mungu aise. Ni neema iliyoje. Nisikilize mtu wa Mungu, hivyo ni vifungo vya maagano. Ninaomba niendelee sasa kukwambia ule ushuhuda wa yule mtu mmoja kule Uvinza. Hebu nisikilize mtu wa Mungu, kile kifungo hakikuwa cha kawaida. Huyo kijana, nataka nikwambie kijana, hiyo familia ya Uvinza ambavyo imeathiriwa na ulevi.
Ulevi wa pombe, hizi hizi pombe uliopitiliza. Yule kibaba mmoja, baba wa ile familia, yani ile familia ni kwamba baba na watoto wote wameathiriwa kwenye ulevi uliopitiliza, yani baba na watoto wote. Sasa mwaka jana, mwaka 2022 mwezi wa nne, naomba nikwambie kabisa kwamba kama sijasahau ilikuwa siku ya Ijumaa, tarehe nimesahau kidogo. Ikatokea kwamba yule baba wa familia aliyeathiriwa na ulevi ulioathirika akasema, nimevuna mahindi, nimepata tu hela hela, ngoja niende nikanywe pombe. Wakati anasema akanywe pombe, watoto hawana sare za shule. Wakati anasema akanywe pombe, watoto ndala zimetoboka. Wakati anasema akanywe pombe, hakuna sabuni, hali ni mbaya. Yule baba akaenda akachukua beskeli, akaenda kijiji kimoja kinaitwa Ugansa, akawa ameenda kule. Wakati ameenda kule maeneo ya Usinge, akanywa pombe, akanywa pombe, akajipa raha, na baadaye akarudi. Aliporudi akiwa amelewa chaki chaki, akatoka kule anarudi nyumbani kwake. Wakati anarudi nyumbani kwake kwenye kijiji ambacho kiko ndani ya mkoa wa Kigoma, unajua Uvinza na Kaliua na Uvinza vimepakana. Aliporudi sasa, wakati anarudi akiwa njiani, akapata ajali mbaya ya beskeli. Wakati gari inakuja, gari ikaja. Wakati gari inakuja, yule baba kwa sababu amelewa akawa anaona ni gari nne, kumbe ni gari moja. Yuko mafuta, macho yanaona mawenge. Wakati huo sasa gari ilipokuja, yule baba kwa kujihami akatetemeka tetemeka, akaenda kuanguka kwenye mtaro. Naomba nikwambie, Wachina wako wanajenga barabara ya rami kule Tabora, kule Tabora, kutoka Uvinza kwenda Tabora. Alipoanguka kwenye mtaro akavunjika mguu, akavunjika mguu kwa sababu ya pombe, akavunjika mguu. Na ninaomba nikwambie, alikaa ndani hafanyi kazi yoyote mwaka mzima, mwaka wote hafanyi kazi. Sasa pombe gani za namna hiyo kama sio maagano? Ni nani anaweza kukusaidia kuachana na pombe hizo? Ni damu ya Yesu Kristo, ni jina la Yesu ndilo linaweza kukusaidia. Mtu mmoja akaniambia, mwalimu, nimeambiwa mapafu yameungua hospitali, wameniambia nisipoacha sigara miaka miwili naweza nikafa, lakini sasa nimeshindwa kuacha sigara. Nikimaliza kula chakula nasikia hamu ya sigara, naitafuta hata iwe mbali huko, naitafuta sana. Nikamwambia kijana, maandiko yanasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Yesu Kristo. Nikamwambia yule kijana, ukimkubali Yesu Kristo wanaweza kukuondolea hamu ya pombe. Habari njema ni kwamba yule kijana aliacha sigara, alishaokoka na mambo yanaenda vizuri. Sasa nisikilize vizuri. Huyo baba ambaye mwaka jana alivunjika mguu kwa sababu ya pombe. Huyo baba unielewe vizuri. Mwaka huu nimeshangaa. Mwaka huu mwezi wa 4 siku ya Ijumaa ile ile, kijana wake naye ambaye ni kijana mkubwa, na yeye alipopata tu hela akasema na mimi nataka nikanywe pombe nijipe raha. Akaenda kijiji kile kile ambacho baba yake mwaka jana alienda. Yule kijana alipoenda kile kijiji siku ya Ijumaa, mwezi ule ule ambao baba yake alipata ajali, akakaa ndani mwaka mzima, na kijana mwezi huo huo. Haya kama sio maagano ni nini? Yaani mwezi ule ule, siku ile ile, tarehe ile ile. Yule kijana akaenda akanywa pombe, akazigonga, akazigonga, akasubiri ka usiku usiku, wanaonaga aibu kuja mapema, akasubiri ka usiku kaingie ili arudi nyumbani. Anasema ise, hapa niko fresh mwanangu, hakuna tajiri kama nini, hakuna tajiri kama mimi, dunia yote ni yangu. Anajidanganya mwanangu, raha ya muda, halafu anajikojolea, halafu mshikaji amekunywa pombe, halafu amejikojolea. Aise, shetani anatesa, na si walaumu, ni maagano mabaya ya shetani, ni maagano mabaya. Yule kijana na yeye wakati anakuja, ile barabara ina gari nyingi, gari ikiwa imetoka Nguruka mjini, ikiwa iko kasi kishenze. Wakati gari imekuja, kijana akiwa kwenye beskeli kama ilivyokuwa vile vile kwa baba yake, akaona kama gari ziko nne. Wakati anaona kama ziko gari nne, akaanza kujihami kuzikwepa zile gari. Wakati anajihami kuzikwepa, na yeye akaanguka tena kwenye mtaro. Nimemshuhudia mimi mwenyewe, nilikuwa huko, nimemshuhudia beskeli Yaani hili dude la beskeli mwanangu, hili hapa, hili hapa, unanisikia? Hili dude la beskeli hili lilimchoma kwenye jicho la kulia, yaani jicho lote, yani bonge la donda liliingia humu ndani likamchoma, jicho linatoa machozi. Nilikuwepo huko, nimemuacha akiwa na hali mbaya, hatoki ndani. Nimeshuhudia mke wake analia machozi, anasema baba fulani amepata hela, ameenda kunywa pombe. Wakati anakunywa pombe, watoto hawana nguo za shule, ndani hakuna sabuni, hali ni mbaya. Akasema Mungu wangu, sasa ameambulia kuumia, maana yake mimi ndio nimtunze, hataweza kutafuta hela, hatujui jicho litapona lini. Sasa jiulize, kwa nini baba na mtoto waumie tarehe ile ile? Kwa nini baba na mtoto waumie ajali inayofanana? Kwa nini baba na mtoto waumie wote wakiwa wametoka kijiji kimoja na wote wamekunywa pombe? Ni maagano hayo, ni maagano. Dawa ya maagano hayo ni damu ya Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu ndiyo inaweza ikakutoa kwenye maagano. Mke unaweza ukaokoka kwa ajili ya maombi yako, mume akapata neema. Mume unaweza ukaokoka kwa ajili ya maombi yako, mke wako akapata neema. Baba unaweza ukaokoka kwa ajili ya maombi yako, maandiko yananiambia kwamba watoto wako wakapata neema. Lakini kama wote mtakalia maisha haya ya kuingia kanisani na kutoka, wakati ninyi ni watenda dhambi, mnaingia msikitini na kutoka, wakati ninyi ni watenda dhambi na wakati wote na hamsali, ole wenu, shida ni kubwa. Damu ya Yesu Kristo inaweza ikakusaidia. Damu ya Yesu Kristo inaweza ikakusaidia. Damu ya Yesu inaweza ikakusaidia kijana. Unaweza ukaacha pombe kwa sababu ya Yesu. Hakuna wa kuweza kukusaidia kutoka kwenye vifungo vibaya zaidi ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi nashangaa, kuna vifungo vya watu wameingia kwenye roho ya ufrimasoni. Kijana mmoja tulipata ushuhuda akiwa kule Dar es Salaam, akatamani kutoka kwenye Freemasoni. Freemasoni wakamwambia, wewe kijana, tumekupa hela, sasa lazima umuue mama yako, sasa lazima umuue mama yako. Yule kijana akasema, siwezi kumuua mama, siwezi kabisa. Lakini Freemasoni wakamwambia, kama huwezi kumuua mama yako, maana yake ni kwamba maana wewe utakufa. Kijana akasema, akaenda kwenye kanisa moja, akasema, wachungaji, ninatamani kuokoka ili niachane na Ufrimasoni. Wakamwambia, okoka, ukiokoka tutaitumia damu ya Yesu kukutenga na kifungo. Lakini yule kijana roho inamwambia hapana, utakuwa masikini. Baadaye akafia kwenye dhambi. Na ninaomba nikwambie, hakuna Freemasoni atakayemwona Yesu. Wanatesa duniani kwa muda. Hao ambao unawajua ni Freemasoni, wamepata hela za kuua watoto, wamepata hela za kuua watu, wamepata hela za kutoa katunduzi. Mimi naomba nikutie moyo wewe ambaye una maisha hayo hayo, ni bora uwe na maisha hayo hayo kuliko kuwa na hela feki halafu ukaenda jehanamu milele na milele. Biblia inaniambia kwamba Yesu anawaambia watu, anasema itakufaa nini kama unaweza ukapata dunia nzima halafu ukaishia jehanamu? Itakufaa nini kama unaweza kupata hela za kujaa majumba 20 zimejaa noti halafu ukaishia jehanamu? Ninaomba nikwambie mtu wa Makele, hata huyo Freemason ambaye unamjua, si kwamba anatamani. Wakati anaingia kwenye agano, aliingia kimchezo mchezo, baadaye mambo yalishakuwa magumu. Wako mafrimasoni wengi wanatamani kutoka, lakini wameshindwa. Ninakuletea neno la Bwana, yaliyoshindikana kwa mwanadamu kwa Yesu yanawezekana.
Dogo, ile simu ni kubwa sana.
Wewe ambaye ni Freemason unatamani kutoka, hebu chukua hatua ngumu, njoo kwa Yesu.
Ni yako kabisa. Hii ni iPhone. Kama kompyuta hiyo.
Liwalo na liwe, sema liwalo na liwe, sema liwalo na liwe, njoo kwa Yesu Kristo.
Ngoja na mimi niende kule nionekane.
Mimi naomba nikwambie, piga magoti kijana, ninaomba nikwambie, damu ya Yesu Kristo itakutakasa.
Damu ya Yesu itakutakasa. Huwezi ukakimbilia kwa Yesu Freemason wakakuua. Haiwezekani kukimbilia kwa Yesu Freemason wakakuua. Ole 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 ribosaka ole, haleluya! Ole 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 ole, haiwezekani. Neema ya Bwana nampenda huyu kijana. Kijana, tulia hapa, Yesu anakupenda. Haleluya, glory to God. Utukufu apewe Yesu na heshima. Yesu wa msalaba, Yesu wa msalaba, Yesu anatupenda.